Tunaona kwamba ukatili bado upo kwenye jamii. Sasa tukaona ni lazima tudadisi sababu ni nini na nini kifanyike sasa, na ndio maana tuko hapa leo, tutaweza kuwajuza wananchi. Asante sana.
Lakini nimeona namba kubwa ya wanawake ndio wanafanyiwa sana ukatili. Kwa nini?
Na hapa tukiangalia pia kwa uwiano wa idadi, wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume.
Kwa hiyo wanawake ndio wahanga wakubwa.
Ni wahanga wakubwa. Ni wahanga wakubwa kabisa. Naam.
Sasa unadhani ni sababu zipi labda afande zinapelekea ukatili kuongezeka na kufikia idadi kubwa hivi?
Asante sana mtangazaji. Kwa hiyo katika udadisi wetu tumegundua kwamba zipo sababu kubwa tatu ambazo ni za kimalezi. Sababu tatu za kimalezi ambazo zinaona kwamba malezi yameingiliwa sasa, kuna changamoto. Kwa hiyo inahitaji tuchukue hatua madhubuti. Changamoto ya kwanza inasababishwa na mapinduzi ya viwanda na utandawazi. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo imeleta changamoto katika malezi. Lakini jambo la pili ni kuongezeka kwa miji mikubwa. Kwa hiyo watu wengi wanahama kwenye maeneo ya vijijini, wanahamia kwenye miji mikubwa. Halafu sababu ya tatu unagundua kwamba kunakuwa na ongezeko la uhalifu kwenye miji mikubwa kwa sababu ya mchanganyiko wa tamaduni mbalimbali. Kwa hiyo wanaposhindwa kuvumiliana, zinaibuka sasa tabia hizo ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo kwa mazingira hayo ni lazima tuchukue hatua madhubuti kwa ajili ya kuzuia hilo jambo. Naam.
Na kutokana na hayo mapinduzi ya viwanda, mimi nataka uelezee msikilizaji aweze kujua hii inapelekea vipi ukatili.
Okay. Katika mapinduzi ya viwanda yameongeza fursa za watu kutafuta. Wanatafuta pesa, kwa hiyo watu wanawekeza kwenye vitu, wanasahau kuwekeza kwenye malezi ya watoto ambao hata wangetumia hivyo vitu hata kama wao wakiwa watu wazima. Kwa watu wengi wakiwa wakitafuta, mama ambaye anatakiwa kulea familia anaenda kutafuta, baba anatakiwa kutafuta sasa na yeye anataka apate msaada kwa mwenzi wake. Kwa hiyo watoto wanabaki hawana nani? Hawana mwangalizi wa makini zaidi. Kwa na jambo lingine, watu wamekuwa na hofu. Hii tunazungumzia utandawazi sasa. Kwa sababu wanakuwa wanachanganywa na kila ambacho wanaona, aidha kupitia runinga, wanaona labda kupitia labda simu ambazo watu wanaweka picha ambazo hazina maadili. Kwa unakuta wakitoka pale watoto, kwa sababu wanajifunza kwa vitendo, wanaenda kufanya kwa vitendo. Inaleta shida na matokeo yake ukatili unaongezeka.
Kwa hiyo hapo wazazi pia na kutokana na mapinduzi ya viwanda, utafutaji, wazazi ndio wanakuwa busy sasa
Yes, wanakuwa busy, wanakosa nafasi ya kulea watoto.
ya kulea watoto. Mwisho wa siku mtoto yule anakuwa hana malezi mazuri, anaenda huko kwenye makundi, anaenda kwenye labda kwenye magame, kwenye nini, mwisho wa siku anajifunza vitendo vibaya.
Na sahihi kabisa.
Na hii miji mikubwa nayo pia inapelekeaje kuwepo kwa ukatili?
Miji mikubwa tunaweza tukatolea mfano jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam limekutanisha watu wengi sana. Wapo watu ambao wanaamini mikoani kwamba ukija Dar es Salaam kuna pesa nyingi za kutosha, au kuna ajira, ukifika tu unapata pesa. Kwa sasa wanaanza kusema mimi nataka kwenda Dar es Salaam bwana. Sasa akifika hapa Dar es Salaam anashindwa kuiona hiyo kazi na pesa anashindwa kuziona kwa sababu inahitaji uwe umejipanga kimiundombinu. Kwa matokeo yake sasa anakuwa mtu wa kuzurura kilandalanda huku na kule. Kwa hiyo anajirahisisha katika matendo ambayo yanasababisha wakati mwingine wanaangukia kwenye watu ambao wana tabia mbaya na hatimaye wanasababisha ukatili kutokea.
Na ili wimbi la watoto labda kubakwa, kulawitiwa, unadhani ni kuanzia umri wa miaka mingapi hasa wako hatarini?
Okay, sawa. Changamoto hii inawapata watoto wote, tuseme kuanzia miaka ya labda hata miaka miwili anaweza kafanywa ukatili, hata mmoja kabisa.
Au mmoja kabisa? Maanake yule wa Dodoma nakumbuka ilikuwa miezi 6 yule mtoto alifanyiwa ukatili.
Kwa hiyo kuanzia watoto hata wachanga wanaweza kafanywa ukatili. Kwa hiyo ina maana haijalishi umri, haijalishi rangi, haijalishi hali ya maisha. Kwa hiyo linaweza katokea hilo tatizo. Sisi tunasema ukatili au uhalifu unaweza ukatokea mahali popote, wakati wowote. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza lazima tuchukue tahadhari muda wote.
Na hapa nyuma walikuwa nasema waganga wa jadi, afande, hilo unaliamini? Waganga wa jadi nao ni chanzo pia cha ukatili.
Okay, sawa.
Ndugu mtangazaji, zipo sababu mbalimbali ambazo zinasababisha haya mambo yawepo. Kwa hiyo mojawapo tunasema mila potofu. Umeona, ukizungumzia mila potofu hata mganga wa jadi anaingia mle sasa, kwa sababu sio kwa waganga wa jadi wote wanafanya hayo mambo. Ila sasa mtu ambaye anakuwa na mila potofu, kwa hiyo anamdanganya mtu, anaingia kwenye mazingira ambayo yanaweza yakaleta shida. Kwa hivyo napenda kusema kwamba hiyo unaposema waganga wa jadi wanaangukia kwenye mila potofu, lakini kuna sababu nyingine tunasema umaskini. Umaskini nao unasababisha, kwa mfano kuna baadhi ya familia ambazo ni maskini. Kwa hiyo katika umaskini huo wanaozesha hata watoto chini ya umri mdogo ili wapate pesa. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Lakini zipo sababu nyingine, kwa mfano tukasema tamaa ya kupata pesa.
Okay.
Tamaa pia nayo inakuwa ni sababu moja wapo pia.
Tamaa.
Naam.
Lakini pia mimi naona pia tuongeze na ujinga.
Ujinga, yes.
Umeona? Kwa
Ujinga hiyo sasa.
sababu unajua kitu kingine ukikiangalia alafu mtu akikwambia fanya hivi, unajua unaweza ukakubali kwa sababu ya ujinga wako. Ujinga pia mimi naona pia nayo ni sababu.
Ya, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Na matukio haya ya ukatili, afande, yanafanywa haswa na watu gani?
Naam.
Kwa sababu tunasikia watu wengine jirani, sijui mjomba. Yaani katika wewe unavyoangalia au katika wewe ukiwa kama askari, labda mara nyingi unapopokea taarifa pale dawati, haya matukio ya ukatili hususani watoto wanafanyiwa haswa na watu gani?
Okay, matukio haya ndugu mtangazaji, wanaofanya kwa kiwango kikubwa ni watu ambao ni wa karibu. Umeona, watu wa karibu wanashiriki kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano unaweza ukajikuta mjomba anaweza akafanya, baba mdogo anaweza akafanya, labda shemeji anaweza akafanya, jirani anayemfahamu anaweza akafanya. Kwa hiyo hivi hata baba anaweza akafanya, hata wakina mama wanafanya ukatili kabisa ya.
Hata baba, mama
Kwa hiyo ina maana tunasema, ndio maana tunasema huwa kuna kauli tunasema chukua tahadhari wakati wowote, ukiwa nyumbani wakati wowote, ukiwa njiani wakati wowote. Kwa nini tunasema tufanye hivyo? Chukua tahadhari ukiwa nyumbani, ukiwa njiani, ukiwa kazini. Kwa sababu gani? Uhalifu au ukatili unaweza kufanyika na kutendeka mahali popote na mtu yoyote anaweza kufanya.
Popote.
Naam. Naam.
Wapo wanawake ambao afande ni wakorofi, lazima tuwe uko wa kweli. Wanawafanyia wanaume zao vitendo ambavyo yani sio vizuri. Mwanamke anakuwa na harassment kwa mwanamume wake, lakini mwanamume sasa anashindwa, anajiuliza, je, mimi nikienda dawati kweli nitasaidiwa, nitasikilizwa, au ndo yale yale tu haki atapewa mwanamke? Umeona hapo unawaambiaje?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali lako. Nipende tu kusema kwamba wananchi wa namna hiyo tunasema wanakuwa na phobia. Wanakuwa na phobia. Phobia ni ile tabia ya mtu anakuwa anahofia jambo ambalo halipo kiuhalisia wake. Kwa hiyo ina maana kabla hata hajajua inakuwa amelihitimisha, anahofia jambo ambalo halipo kwenye uhalisia wake. Kwa hiyo hiyo ni tatizo. Kwa hiyo kiuhalisia na ukweli ni kwamba wananchi wote tunawapokea na tunawasikiliza. Na nataka nikwambie jeshi la polisi linafanya kazi kwa uweledi kabisa. Na ndio maana ukifika kwenye kituo cha polisi, ofisi za dawati zimetengwa pembeni mwa kituo cha polisi. Ukifika pale unasikilizwa, hatimaye tunachambua. Kama ni kosa la jinai, watakupelekeza kwenye chumba cha mapokezi pale uweze kuhudumiwa. Kama ninahusiana masuala ya kushauriana hapo, unawekwa vizuri na kupewa maelekezo, utajulishwa, unapewa. Kwa hiyo sisi tutoe wito kwamba wananchi wote wafike wajionee wenyewe. Na kikwama sisi tuna ngazi za uongozi, yawezekana hajahudumiwa vizuri na askari labda aliyekuwa anamhudumia, asikate tamaa, anaweza akasogea mbele kidogo kwa kiongozi, anamuuliza halafu anamuelekeza vizuri. Mfano kituoni tuna mkuu wa kituo yuko pale, anaweza akasikiliza ile jambo lake kama kusikiliza vizuri. Lakini kuna mkuu wa polisi wilaya tunaita afande OCD. Kwa hiyo kila wilaya anakuwepo mkuu wa polisi, anaweza akasimamia yote masuala yote ambayo anaona kwamba kuna changamoto. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi.
Na hii kesi, hizi kesi za ukatili, unadhani afande, kwa nini mara nyingi wengi wana yani kesi unaweza kukuta imeripotiwa polisi, lakini kesi ile haiendi mahakamani. Mwisho wa siku unakuta kesi inaisha tu, yani inaisha tu nani, niseme tu kimtindo mtindo. Hiyo afande inatokea ni kwa nini?
Cha Changamoto kama ambavyo nimesema inachangiwa na umaskini, mojawapo na sababu nilisema. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya wazazi ambao labda wameripoti tukio la ukatili, akifika pale akiona kwamba hawa wako serious, hii kesi itaenda mbele. Lengo lake yeye alikuwa anataka angalau apewe pesa au kitu fulani. Umeona? Kwa matokeo yake akirudi hatoi ushirikiano, anakaa nyumbani, wanalimaliza lile jambo, wanamalizana,
Kwa hiyo wanamalizana, yule mlalamikaji na yule ambaye amefanyiwa, na wanakubali aishe sasa
wanakubali yaishi. Lakini pale tayari mtoto anakuwa amenyimwa haki, na ndio maana tunasema sisi watu wazima ni sauti ya watu wasiokuwa na sauti.
na sauti voiceless.
We are the voice of the voiceless people.
Okay.
Kwa hiyo lazima tuwasemee hata watoto wetu,
Kwa hiyo sasa afande pale, ina maana kesi wakishamua wenyewe, labda mzazi ameamua hii kesi mimi namalizana na huyu alomfanyia hivi mwanangu, ina maana tena hapo polisi huwezi kuipeleka kesi mahakamani, si ndio?
kwa sababu si mahakamani nahitaji ushahidi. Sasa kama hajatoa ushirikiano, wewe utaenda kueleza kitu gani? Kwa sababu ameripoti ile tukio, badala yake labda process zingine ziendelee, labda kuandikwa maelezo, kila kitu kwa kwenda tukio, wamechikichia, hawajatoa ushirikiano, utaenda kupeleka kesi ambayo haina mashiko? Hawezi kupeleka.
Na ndio hii pia inapelekea hadi mahakamani, pia kesi zingine zinaishia kule kule, kwa sababu mtu haendi kutoa ushahidi mahakamani.
Zingine zinaishia kule kwa sababu haendi kutoa ushahidi, na ili kusudi atiwe mtu hatiani lazima ushahidi uwepo. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kwamba tuwaelimishe wananchi wahakikishe kwamba wanatoa ushirikiano kwa vyombo vya haki jinai ikiwemo na jeshi la polisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatetea haki za watoto wetu au watu ambao wamepata madhira ya ukatili. Naam.
Na kuna wengine wana tabia ile ya kuona mtu anaweza kuwa anafanyiwa ukatili lakini anaogopa kutoa taarifa afande. Umeona? Unakuta mpaka tukio limeshakuwa kubwa, labda yule mtu amepata madhara fulani, watu wengine wanajua. Hawa watu waoga afande, unawaambiaje? Labda watoeje taarifa zao hata kwa siri, kuhakikisha taarifa zinafika.
Okay. Okay. Sawa sawa. Asante kwa swali lako ndugu mtangazaji. Awali niliweza kuelezea kwamba changamoto hizi zinasababishwa na sababu tatu. Na sababu hizo sasa jeshi la polisi limekuja na mkakati mzuri wa kuweza kukabiliana hilo jambo ili tuzuie badala ya kupambana.
Ndio.
Limefanya vipi? Mojawapo limeanzisha ile programu ya Usalama Wetu Kwanza niliyowaambia. Kwa hiyo ni mojawapo ya mbinu ya kusogeza huduma kwa wananchi ngazi ya chini. Badala ya kuona kwamba ataogopa kufika kituo cha polisi, anaweza akaonana tu na polisi, mwalimu wa Usalama Wetu Kwanza akiwa pale shuleni. Akimwelezea analichukua ile jambo kwa uzito wake. Lakini vile vile ngazi ya kata kuna polisi kata yuko pale. Kwa hiyo ina maana anaweza akamwambia tu kwa polisi, hata afika hata kituo cha polisi kama anaogopa kufika kule. Kwa hiyo yuko pale ngazi ya chini kabisa, anamsikiza, anapokea ile jambo lake. Lakini tofauti na hapo, anaweza kama anaogopa polisi aende kwa ofisi za ustawi wa jamii. Akiripoti kwa ustawi wa jamii pale, akimuelezea, anachukua hatua, kwa sababu naye ni leading agent wa kusimamia masuala ya malezi na ulinzi wa mtoto. Kwa hiyo tunawatia moyo wananchi wasiwe na wasiwasi. Na kwenye swala la usiri, anatakiwa aje kama anaona anaweza akaja, ukija kwenye ofisi ya dawati ndani tukiongea naye wala haina shida na usiri yake haitavuja. Au aonane kwa mkuu wa kituo, anaweza kumwambia kama yupo, kama ni mbali tunazo simu, namba za simu tulishajulisha kwamba unaweza akapiga simu akasaidiwa.
Unajua kuna mwingine ana ile tabia, mimi nikisema labda, kuna mwingine unakuta mzazi anamfanyia mtoto wake, majirani wanaona, lakini yule jirani anajiuliza, mimi nikienda kusema hapa nitaonekanaje?
Ndio.
Umeona? Sasa anaogopa endapo yule mzazi akipelekwa polisi pale, anaweza kama, unajua hata jirani yako si amekuja kutuambia. Umeona? Kwa hiyo wengine wanaogopa kwamba kuna baadhi ya maafande wana ile tabia ya kutoa siri kwamba fulani ndio ametuambia. Kwa hiyo ndio maana wengine wana hofu kuona kwamba hata kama ile tukio linafanyika, labda kuna mama ambaye anapigwa kila siku, anaumizwa mama watu, mtu anashindwa kutoa taarifa kwa kuogopa kwamba nikisema kule mwisho wa siku yule mtu atajua kwamba mimi ndo nimetoa taarifa. Umeona? Labda hiyo kuna afande ambao, maafande ambao labda sio waaminifu, afande hilo unaliongeleaje? Umeona?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuna msemo unasema msafara wa mamba na kenge wamo.
Wamo.
Maana yake ni kwamba kila taasisi au katika kundi la jamii watu tunatofautiana tabia. Inawezekana hata ndani ya taasisi yetu anaweza akawepo wengine ambao sio waaminifu, lakini sio wote na sio msimamo wa jeshi letu, sio msimamo, ila ni tabia labda huruka ya mtu.
Wa polisi ndio ya mtu.
Sasa ndio maana nikasisitiza nikasema kuna mbinu tunaita mbinu ya sekta mseto ambayo nataka niiseme sasa, ambayo jeshi la polisi tunaitumia. Hii mbinu ya sekta mseto Katika malezi ya watoto iko namna hii, tunatumia mfumo wa pembe tatu. Mfumo wa pembe tatu, katika engo ile ya juu pale anakuwepo askari polisi. Askari polisi ndio unakuta anakuwa labda shuleni mwalimu wa usalama wetu kwanza, halafu anawakilishwa na wengine, wapo wadau wengine, kwa mfano kuna afisa ustawi wa jamii, labda viongozi wa katika ngazi ya mtaa, kuna viongozi ngazi ya kata pale, wako pale ambao wanasimamia, wanasaidiana naye. Lakini vile vile katika engo ya pili unakuta kuna mwalimu yule wa shuleni kabisa yuko pale anasimamia jambo hilo. Lakini ukija upande wa tatu utakuta kuna mzazi. Sasa kwa nini hivi tunaviweka katikati? Kunakuwa na mtoto ambaye anakuwa salama tukilisimamia hili jambo. Kwa nini tunalisema hivi? Kila mmoja kati ya hao niliowataja ana jukumu lake la kumlinda mtoto na kufanya malezi kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, ukisoma sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo imefanyiwa marekebisho mara kadhaa, ukiangalia kifungu cha 95 kinaelezea wajibu wa jamii kutoa taarifa kwa ofisi ya serikali ya mtaa ikiwa atagundua mwananchi yoyote akagundua kuna dalili au kuna ishara au kuna vitendo vya kufanya ukatili kwa mtoto, za kutelekeza mtoto, kwa kufanya jambo lolote ambalo linamdhalilisha na kuumiza mtoto, anapaswa atoe taarifa ngazi ya chini kabisa kwenye serikali ya mtaa pale, kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye eneo lake, au anaweza akaripoti kwa afisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo akishalisema lile ofisini, wale wamefundishwa na maadili, ni maofisa wa serikali. Kwa mfano afisa ustawi wa jamii ana maadili kabisa. Kwa hiyo ukilifikisha pale litakuwa ni siri na halitasikika. Yeye atatuunganishia sisi kwa sababu tunafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo mbinu ya sekta mseto katika malezi inahusisha watu wote wafanye majukumu yao kama ambavyo wanaelekezwa. Kwa hiyo mwanajamii asiogope, asiwe na shaka. Ukiyafumbia macho, maana yake ukatili unaendelea. Kwa lazima tuvunje ukimya, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi. Asante sana.
Asante. Hapo kwenye tukio labda likitokea kuwashirikisha kuanzia ngazi ya chini. Mimi kuna sehemu moja nilishuhudia kuna tukio moja lilitokea la ukatili, lakini yule mwenyekiti wa serikali za mtaa sasa ukiangalia alotenda tukio ni mtaani kwake jirani, sawa? Alotendewa ni jirani. Kwa hiyo hapa akawa anajiuliza, hivi nikienda kuripoti jirani yangu si atafungwa? Si nitaonekana mbaya? Kwa hiyo yeye amefanyaje? Ameamua kucancel. Sawa? Na badala yake ameamua sasa yeye yani kurudi kwa yule mtoto ambaye amefanyiwa, kumprizi mzazi wake. Sawa? Basi hiyo tukio iliishia hivyo. Kwa hiyo ndio uone kwamba hata katika ngazi zetu hizi za serikali za mtaa kuna wakati mwingine tuwe wa kweli. Kama kweli tunahitaji kukomesha hivi vitendo vya ukatili, wakati mwingine wawe serious.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa sababu ukichukulia kwamba huyu jirani nikipeleka lalamiko labda mbele atachukuliwa hatua, haya mambo hayataisha.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa, ni sahihi.
Na mwisho wa siku unakuta yule mtoto anakosa haki yake.
Ni sahihi.
Kweli umemtetea huyo jirani yako, lakini je, umeangalia madhara ya mtoto ambaye amepata? Umeona? Kwa hiyo sasa kwa kupitia hii uliosema hii mseto hii pembe tatu, tunatakiwa pia, natamani pia afande hata semina tupeane, kwa sababu hawa ndio mwanzo wanaopata taarifa ya tukio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hawa watu ndio wana uwezo wa kuua kesi au kuipeleka kesi mbele.
Sawa sawa.
Umeelewa eh?
Sawa sawa.
Nadhani wewe unafahamu. Kwa hiyo mimi na mimi pia katika utafiti wangu nimegundua kuna wenye vitu wa serikali za mtaa kiukweli sio waaminifu. Wao ndio wanachangia kuua kesi huku mwanzo. Unapata tu taarifa fulani amefanywa hivi, lakini ukienda pale kuna usiri kabisa mkubwa umetawala. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa hii pembe tatu kama tutaenda nayo sambamba, ukatili unaweza ukaisha na sio kupungua.
Unaisha kabisa.
Na lengo letu ni kuisha, sio kupungua.
Unaisha. Unaisha kabisa. Namba kama ambavyo nilisema awali zipo, na tukianza namba zile ambazo zitapokelewa na tunasema na dawati linalopokea wateja, huduma kwa wateja. Ukiwa una ripoti kwa mfano uhalifu, unapiga wowote mwingi.
Uhalifu wowote, maanake sasa hivi kuna uhalifu mwingi, kuna panyarodi, kuna uhalifu sijui mtu kafanywa hivi, kuna uhalifu ni mwingi. Na maana hapa tunapoongelea uhalifu tunaongelea general.
General sasa hapa unapotaka kutoa taarifa yako, hakikisha kwamba uwe na taarifa ya uhakika, sio ya kubahatisha.
Utapiga simu, maana kuna wengine wanapiga kwa ngoja nijaribishie.
Ngoja nijaribu. Au mwingine anaweza akapiga afu mwisho wa siku ukiomba ushirikiano hapokei simu.
Hapokei simu. Sasa hiyo ni tatizo. Kwa hiyo anatakiwa apige simu 111. Hiyo ni namba ya bure kabisa, 1.
1 1 1.
Halafu nyingine anaweza akapiga 112. Kwa hiyo ukipiga hiyo simu sio lazima utaje jina lako. Tunachotaka sisi ni taarifa ambazo ni za uhalisia, utuambie ni kitu gani kimetokea, eneo gani, wakina nani au watu wa design gani wametenda hilo jambo, wakiwa katika mfumo gani. Kwa hiyo unaweza ukitueleza hilo jambo, kwa hiyo jeshi la polisi wataona namna gani anaweza akafika mahali hapo kwa ajili ya kutoa huduma. Lakini pia kama unaripoti matukio yanayohusiana na masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu au ukatili, unaweza ukapiga pia namba ya simu 116. Kwa hiyo ukipiga 116 watakupokea na swala lako litakuwa limefika mahali sahihi na wanaweza kulifanyia kazi. Lakini jambo lingine tunawasisitiza wananchi wawe na namba za simu za maafisa wetu wa polisi ambao wako kwenye maeneo husika wanakoishi. Ndio maana kule tumepeleka polisi kata. Kwa hiyo ukiwa na namba ya polisi kata kwenye eneo lako pale, ukimpigia unamwambia bana kuna 1 2 3, atatoa huduma haraka sana, kwa sababu tayari anajua moja kwa moja eneo ambalo unamfahamisha. Lakini vile vile kama atashindwa kupata, hakikisheni mna namba za simu za wakuu wa vituo vya polisi la eneo husika.
Watu waoga.
Uwe nayo namba. Na bahati nzuri jeshi la polisi liko vizuri sana kwa sasa hivi. Safi kabisa.
Unajua afande, watu bado wana ile zana ya kizamani, wanaogopa polisi. Wakati kumbe polisi sio watu wa kuogopa. Polisi wapo kwa ajili ya jamii.
Yes.
Lakini wewe ukimwogopa polisi, I say inakuwa sijui inakuwaje.
Changamoto kubwa.
Changamoto.
Changamoto kubwa.
Sasa mwingine anaweza kusema mimi namba nitampigia kweli kwa polisi atapokea. Mwingine anaweza akajiuliza. Wakati kumbe yuko pale kwa ajili ya kupokea namba. Kwa hiyo wewe mwananchi ambaye unasikiliza siku ya leo, usiogope. Kukiwa kuna tukio lolote, unatakiwa utoe taarifa. Na hii yote mara nyingi watu hawataki kutoa taarifa, ndio maana ukatili unaendelea.
Naam, naam, naam.
Mtu anakaa nalo kimya mpaka litokee tatizo, ndo hivyo. Lakini afande, kabla hatujamalizia, kwa mfano unakuta mwanamke anaweza akaja anatoa lalamiko kuhusiana na labda mume wake. Wengine wanasuluhishana wanarudi nyumbani. Umeona? Lakini katika ile kurudi nyumbani, mwisho wa siku unakuta sasa ukatili unatokea. Huwa nyinyi mna viashiria gani vya kuona kwamba hapa tayari tumeshawasuluhisha wanaenda kuishi?
Okay, sawa. Asante sana.
Kwa sababu ngoja nimalizie hii nimeona kwa mfano juzi, kama umesikia vizuri, Tabora kuna mwanamume ambaye amemuua mke wake. Sawa? Sasa kwa mujibu wa chanzo anakuambia watu bwana walishakuja wamesuluhishwa hapa, wamerudi, wamesuluhishwa, wamerudi. Umeona? Sasa mtu kwa mfano amesuluhishwa mara ya kwanza, mara ya pili, afu anarudi tena kule. Mwisho wa siku anauana. Sasa afande, hiyo mnapimaje kujua hawa wataenda kuishi?
Okay. Asante sana ndugu msikilizaji. Tunasema kwamba moyo wa mtu ni msitu. Moyo wa mtu ni msitu.
Msitu.
Anayejua tu moyo wa mtu ni Mungu mwenyewe, kwamba huyu anawaza nini katika moyo wake.
Moyo wake.
Lakini sisi tunatumia dalili ambazo tunaziona. Kwa hiyo wakifika pale tutawasikiliza watueleze chanzo ni kitu gani. Baada ya kuwa tumegundua chanzo, tukiona kwamba hii itakuwa ni hatari kubwa, umeona, kwa hiyo huwa tunawasogeza kwa maafisa ustawi wa jamii ili wakapate ushauri wa kisaikolojia. Kwa hiyo wakifika pale wataelekezwa namna ya kufanya. Kwa sisi tunakuwa tumewapokea, tukichambua, tukiona kwamba hili jambo linahitaji usimamizi na ufuatiliaji wa karibu hata wa kisaikolojia, tunawaunganisha na maafisa ustawi wa jamii na tunafanya nao kwa karibu sana. Lakini kitu kingine, sisi tumeshawapa network ya kuwasiliana na sisi kwamba sisi hatutaki kupambana, tunataka kuzuia, na ndio kazi kubwa ya msingi ya jeshi la polisi. Kwa hiyo ndio maana tunatoa namba. Ukiona kuna dalili tu, viashiria, julisha, usisubiri mambo yaharibike. Kwa hiyo hata kama akirudi mara 20 haina shida, kwa sababu jeshi la polisi liko kwa ajili ya wananchi. Hata akirudi mara 20 haina shida.
Lakini cha msingi waishi salama.
Waishi salama ndio tunachotaka sisi. Kwa hiyo tunasisitiza kuzuia badala ya kupambana. Lakini ukiharibu lazima tupambane. Na ndio maana watu wanachukuliwa sheria, wanapelekwa mahakamani, na chombo cha sheria ambacho kinatofasiri sheria kinafanya mambo yake na hatimaye haki inapatikana.
Hivi afande, hii tabia ya mwanamke ambaye amegombana na mume wake lakini ana mtoto mdogo, lakini baadaye Anavyoamua kuondoka anamwacha yule mtoto kwa baba ambaye baba yule hana ziwa la kunyonyesha yule mtoto, na baba yule labda hana ule uwezo wa kumlea yule mtoto, sio kifedha. Unajua mara nyingi mzazi mwanaume ndio ni mwanaume sio mlezi, mama ndio mlezi wa watoto. Lakini unakuta sasa wamegombana, lakini yule mama anavyoondoka anawacha watoto labda wadogo, bado anategemea, labda mwingine bado ananyonya. Hivi ule ni ukatili?
Okay. Kwanza kabla ya hapo nikwambie malezi ni ya watu wote, baba na mama.
Wawili.
Kwa hiyo wanaume wasijitoe kwamba mwanamke tu ndo analea. Ila tunatofautiana katika malezi. Kwa hiyo lazima hapo wajue baba ana wajibu wa kulea na mama ana wajibu wa kulea. Na sheria ya mtoto ya mwaka 2009 imeelezea kwenye kifungu cha 8 na kifungu cha 9 inaelezea kabisa. Kwa mfano kifungu cha 8 imeainisha mtoto anatakiwa apewe haki zake za msingi. Umenielewa? Lakini kifungu cha 9 pale kimeelezea kwamba endapo baba na mama au mzazi atakuwa mbali na mtoto, lazima ahakikishe mtoto yupo chini ya uangalizi wa mtu mzima mwenye akili timamu pale, ambaye anamudu kulea. Sio unamwachia mtoto anamlea mtoto. Kwa hiyo akilia mtoto naye analia. Kwa hiyo mambo yanakwenda vibaya. Kwa hiyo hapo katika mazingira hayo unayoyasema, tunasema kwamba mama kumwacha mtoto bila uangalizi amefanya ukatili ambao unaangukia kwenye kundi tunasema ukatili wa kutelekeza, ambalo ni kosa kisheria. Kwa hiyo sasa tunasisitiza na kuwaomba wananchi wote kwamba ikiwa wana ugomvi baina ya mume na mke, ugomvi wao wasihusishe watoto wetu, kwa sababu mtoto anaumia ambaye hana hatia, anahitaji kuangaliwa kwa karibu zaidi. Kwa hiyo tunasisitiza hilo kwamba wasimamie kwamba ugomvi wa baba na mama wasishirikishwe watoto. Kwa hiyo na kumwacha mtoto kwa mwachia baba mtoto mdogo wa kunyonya ni unyanyasaji na amefanya kosa la kumtelekeza mtoto. Watoto wana haki ya kulelewa na baba na mama. Kwa hiyo maana yake kama baba yeye anawachukua watoto wake bila taarifa kwa mke wake, kwa hiyo ule nao ni ukatili, kwa sababu mtoto anahitaji kuona au kuwa na mapenzi ya karibu na mama na kuwa na mapenzi ya karibu na baba. Kwa hiyo ina maana anapokosa mapenzi ya karibu na mama yake, na ndio maana baadaye wakikua wale watoto wanakuwa wameathirika kisaikolojia na wanasababisha kuingia kwenye ukatili na makundi ambayo ni mabaya. Kwa hiyo hilo ni lazima tuliangalie. Unajua watoto wanapata msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unasababisha na nini? Unasababisha moja, migogoro ya ndoa. Wanapigana huku wanaona nini? Mmoja amenyimwa haki ya kuwaona watoto wake. Kwa hiyo watoto wanakuta wanawaza mama yangu yuko wapi? Mama yangu yuko wapi? Kwa hiyo anatengeneza fadhaa. Akienda hata shuleni hawezi kufanya vizuri kwenye masomo. Matokeo yake labda anaweza akachapa bakora akasema kwa sababu mimi sielewi basi nitakuwa nakaa chimbo. Anakaa chimbo kule. Akikaa chimbo anakutana na watu ambao sio wazuri. Matokeo yake tunapata watu ambao wanajiingiza kwenye uhalifu wangali wadogo. Kwa hiyo tunasema watoto lazima walelewe kwa uangalizi wa karibu wakati ya baba na mama. Na ikiwa hawa wazazi hawapo, sheria iko wazi, watalelewa labda na ndugu au mlezi ambaye ameaminiwa, lakini haina maana kwamba watakosa haki zao. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana kuzingatia. Naam.
Watalelewa na watu ambao wameaminiwa. Lakini sasa hivi kwa kweli tuwe wawazi kwamba jamii, unakuta mtu tu anamchukua mtoto anampeleka kwa mtu. Je, wewe wakati unampeleka mtoto kwa mtu, wewe mwenyewe kwanza una shughuli gani ya msingi? Maanake lazima tuwe wawazi.
Sasa.
Shughuli ya msingi kwa maana ya kwamba ambayo inamzuia akae na mtoto. Lakini mama yule anamchukua mtoto anampeleka vijijini, hajui huyu mtoto anaishi vipi, hajui mtoto anasoma, hajui mtoto uko anaishi, yani hajui. Wakati mwingine huyo bibi anayepelekewa kule hana lolote. Kwa hiyo watoto wengi wanakuwa katika hali mbaya.
Sasa.
Kwa hiyo kiukweli jamii tunatakiwa tubadilike. Na mimi ninachojua kwamba mtoto akiwa katika mazingira mabaya ndio mwanya wa kufanyiwa ukatili unakuwepo.
Sahihi.
Kwa hiyo jamii tunatakiwa tubadilishe, ili sisi tunasema tunapambana na ukatili, tunazuia, hatupambani.
Tunazuia. Tunazuia. Ila ikitokea sasa ndio tunapambana.
Tunapambana.
Kwa sababu kuzuia maana yake unachukua tahadhari kabla ya jambo kutokea. Lakini likitokea basi tupambane. Ndio maana unakuta watu wanakamatwa, Wanafikishwa kituo cha polisi, uchunguzi unafanyika, wakibainika wanafikishwa kwenye chombo cha sheria ambacho kinatofasi sheria kwa maana ya mahakama. Hapo ndo tumesema tumepambana, maana ukifikia kwenye ukamataji, labda cha msingi, labda niseme jambo fulani kwamba polisi ana kazi za msingi kama tano hivi.
Mhm.
Unaona, kazi ya kwanza tunasema kulinda raia na mali zao. Kazi ya pili kuzuia uhalifu usitendeke. Kazi ya tatu kupeleleza makosa ya jinai. Kazi ya nne kusimamia utii wa sheria. Kazi ya tano tunasema kusimamia kanuni na taratibu za usalama barabarani. Na ya sita tunasema kukamata wahalifu na kuwafikisha mahakamani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ya kukamata inakuwa ya mwisho. Maana yake ni kwamba hapo kwenye ukamataji tunazuja kwenye kupambana sasa wale ambao wanakuta wameshindwa kusikiliza, yani kila kitu hawataki kufuata utii bila shuruti. Kwa lazima hamna namna, anakamatwa ili kusudi wawajibishwe na hatimaye watu wengine wawe salama. Kwa hiyo tunalenga sisi kuzuia.
Mhm.
Ndio maana tunasisitiza dalili tu umeona, hii mbona kuna dalili ya mtoto huyu anaweza akawa akafanywa vitu vibaya, au mbona mazingira huyu anashinda kwenye PSC, halafu sijampa hela ya kula lakini anaondoka asubuhi anarudi saa 8. Lazima ujiulize anakula wapi, nani anamhudumia hicho chakula? Na hiyo ina madhara gani? Maana PS inafanya cyberbullying kwenye kichwa cha mtoto. Maana yake anakuwa ameharibiwa, hawezi kuwa na fikra za kutafakari vizuri. Kwa hiyo ni lazima tuangalie hili jambo, tusimame na tutumie mbinu ya sekta mseto, kwa maana kwamba tushirikiane, kwa maana kwamba polisi na wadau wengine serikalini wanafanya kazi yao vizuri tu. Ukija mwalimu shule ya msingi kule, shule ya sekondari, shule naye anafanya kazi yake nzuri tu, na mzazi afanye wajibu wake, afuatilie maendeleo ya mtoto hapa, kwa sababu asipofuatilia maendeleo mpaka aje agundue atakuwa ameharibika mtoto. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana, na jeshi la polisi limejipanga kwa uthabiti kabisa. Kwa mfano kuna dawati la jinsia, kama nikwambia dawati la jinsia na ulinzi wa mtoto, lakini pia kuna dawati la usalama wetu kwanza, lakini pia tunazungumzia kuna kampeni sasa hivi tunasema kampeni tuwaambie kabla hawajaharibiwa.
Kabla hajaharibiwa.
Kwa hiyo jeshi la limejipanga, lakini tuna program ya michezo kwa vijana ili kuwaepusha na makundi ambayo ni mabaya. Kwa hiyo tuna program mbalimbali, kuna program ya polisi kata ambayo inahamasisha tuwe na vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye maeneo yetu.
Mm.
Kwa hiyo wananchi wakiwa vizuri, wakahamasisha hata vikundi vya ulinzi shirikishi, akionekana mtu kibaka kibaka kule, si tayari wanamwambia wewe unataka kufanya nini hapa, atakuwa na hofu na mambo yatakuwa shwari.
Mm.
Kwa hiyo kinachotakiwa lazima tubadilike kifikra, na jeshi la polisi ni la wananchi, wajitokeze waje, tutawasaidia. Tuko kwa ajili ya kuwasaidia. Nataka niseme kuwekeza katika malezi bora ya mtoto ni kujenga jamii yenye ustaarabu inayochukia uhalifu na vitendo vya ukatili. Basi tuwekeze.
Asante sana.